Mchezo mwenzangu, habari za Jumapili, mtazamaji wa Shujaa Media. I hope uko poa na endelea kuenjoy your day. Basi sisi kama ilivyo kawaida yetu kukuletea wewe taarifa zote za kimichezo pamoja na kiburudani. Kikubwa tunaeleza kupita na taarifa hizo, usiache kusubscribe hapa ndani ya Shujaa Media. E bana, hapo jana paliweza kupigwa mchezo wa hisani huko mkoani Morogoro ambapo zilihusisha timu mbili kati ya timu Jobu pamoja na timu Kibwana. Ni moja kati ya mchezo ambao uliweza kuwavutia mashabiki wengi sana na wapenzi wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, kutokana na watu mwitikio wake ulikuwa ni mkubwa zaidi, hivyo kuweza kujazana uwanjani hapo, ambapo mchezo wa jana uliweza kupewa jina la Wape Tabasamu, huku akimaanisha kuwa kiasi cha fedha ambacho walicheza kipata katika mchezo huo wataweza kutoa kwa mama na watoto pale katika hospitali ya rufaa mkoani Morogoro, hivyo kuweza kuwasaidia na mambo mengine kwenda sawa zaidi. Sasa tukiachana ishu hiyo, hapo jana katika mchezo huo tuweza kushuhudia mastaa mbalimbali wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, akiwemo Prince Dube Mpumelelo ambaye ni moja kati ya washambuliaji ambao hawakuonekanika kwa muda mrefu zaidi wakicheza mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Hivyo hapo jana aliweza kupata nafasi na aliweza kucheza katika timu Jobu na kushinda bao zuri kabisa, na mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu kuweza kufurahi kumwona nyota huyo akirejea tena uwanjani kwa mara nyingine hapa nchini Tanzania. Sasa wachezaji wengine ambao waweza kucheza katika mchezo huo akiwemo Mudathir Yahya Basi pamoja na Simon Pigodi Msuva wameweza kutoa sauti kubwa sana kwa mshambuliaji huyo Prince Dube kutokana na kiwango ambacho anachoendelea kukionesha katika mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Yote baada ya mastaa Mudathir Yahya Basi pamoja na Simon Msuva kuweza kuulizwa na waandishi wa habari mbalimbali kuwa je, ni mchezaji upi ambaye aliweza kuvutia katika mchezo huu wa leo? Basi waliweza kujibu ya kuwa Prince Dube Mpumelelo ni moja kati ya wachezaji ambao waliweza kuwavutia zaidi kutokana na kiwango ambacho aliweza kukionyesha kwa dakika chache ambazo alizoweza kucheza. Pia maswali yakawa mengi kwake Mudathir Yahya Abbas, aliweza kuulizwa kuwa je, unahitaji tena kucheza pamoja na Prince Dube ukiachana na ile ambavyo mlivyokuwa mnacheza mkiwa Azam FC? Mudathir Yahya Abbas alisema atajisikia furaha zaidi mshambuliaji huyo Prince Dube Mpumelelo akiendelea kucheza naye katika klabu moja, akimaanisha kwamba akitua katika mitaa ya Jangwani itakuwa ni vizuri zaidi na furaha kubwa kwao kutokana kuwa Prince Dube Mpumelelo ni moja kati ya mastaa wazuri sana na mshambuliaji mwenye kiwango kikubwa sana. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Basi mshambuliaji huyo Prince Dube Mpumelelo ameonekanika ni moja kati ya washambuliaji ambao walikuwa wanasubiriwa kwa hamu sana, yote baada ya kipindi cha muda mrefu kuto kuweza kucheza katika ligi kuu ya hapa nchini Tanzania, lakini pia katika CRDB Federation Cup. Mashabiki hapo jana aliweza kushuhudia katika mchezo wa hisani kati ya timu Kibwana pamoja na timu Jobu, huku akaendelea kufanya maajabu yake ambayo alikuwa akiyafanya kwa kufunga bao zuri na safi kabisa katika mchezo huo. Sasa mimi nikwambie kuwa kama kuna taarifa nyingine kemkem za kimichezo pamoja na za kiburudani nitakujuza hapa ndani ya Shujaa Media, na nini kitaendelea kwa mshambuliaji huyo Prince Dube Mpumelelo, kwamba wapi atakotia saini, basi mimi.